Kabla tujaenda kwenye Motherland 255, hongera bana.
Hongera nini?
Hongera kwanza. Simba mko vizuri sasa hivi. Po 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 po.
Sita sita, vitu vya kawaida hivyo, vitu vya kawaida.
Sita. Sema unajua nini? Timu mlocheza nayo wale wana hata mwenyewe nawafunga. Kuna namna fulani hivi kama kuna wachezaji kama nani pale mle ndani. Hivi mchezaji unatakiwa uwe mnene kiasi kile. Kuna namna ilitakiwa mshinde.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Let me tell you this, let me tell you this. Chama mmoja ni sawa sawa na Pacome 12.
Toka hapa, toka hapa.
Chama mmoja is equal to Pacome 12.
Kweli?
Chukua hiyo mzee wangu. Tunaenda moja kwa moja kwenye front page Kibongobongo 255, na kwa kwanza bwana, leo tuko na moja kati ya wasanii wa Singeli anaitwa Kidene Fighter.
Ishi naye. Okay.
Speaking of Kidene Fighter bwana, ana ngoma yake inaitwa Nimempost, umenielewa eh?
Okay.
Hiyo ngoma bwana ameamua kufanya remix na Platform, na sio kawaida kuwa na wasanii wa Singeli mara kwa mara walikuwa wanafanya remix, kwa sababu wao wanakuwa wanaachia ngoma zao tu wao binafsi, lakini this time Kidene ameamua kufanya remix ya hiyo ngoma Nimempost, akiwa amemshirikisha Platform.
Okay.
Kwa nini aliamua kufanya uamuzi huo? Why Platform kwanza, lakini pia kwa nini ameamua kuifanyia remix? Ameona kitu gani kwenye hiyo ngoma?
Okay.
Kitu kikubwa kwamba nimeamua kufanya remix kwa sababu wimbo ulikuwa unapendwa sana, na hata vile vile mashabiki zangu walikuwa wanasubiria hichi kitu, na leo kiliwajia, na baada ya kuwajia wamekipokea kiukubwa zaidi. Kitu kikubwa nachoshukuru sana kwamba mapokezi yake ni makubwa. Vile vile namshukuru sana Mkubwa Fella, alipo naye nafanya naye kazi, na yeye ndo ame arrangement kwamba tufanye kitu hichi kikubwa.
Umezungumza kuhusu Mkubwa Fella hapo, nyosha mstari, na we ni mkubwa na wanawe ama?
Mimi ni mkubwa na wanaye, mkubwa na wanaye, na nipo chini ya Mkubwa Fella na nafanya naye kazi vile vile. Namshukuru sana, namshukuru sana kwa kunipokea na kuwa naye kwa muda na kuwa naye katika kila hali. Kwa hiyo namshukuru sana Mkubwa Fella, amekuwa ni babangu na ndo mziki wangu, kwa sababu hakuna Kidene bila Mkubwa Fella na hakuna Kidene Fighter bila Fella. Kwa hiyo yeye ndo kila kitu kwangu. Mwenyezi Mungu amzidishie sana, sababu kila hatua yangu naondoka, na vile vile tuna kazi nyingi mbele zinakuja kubwa. Nimefanya na mablaza zangu wa Bongo Flava, zatarajia kutoka. Mimi na imani Watanzania wakae tu mkao wa kula, series bado inaendelea, yani mawe yatakuja mengi sana. Yes.
Speaking of Kidene Fighter, ni moja kati ya wasanii wa Singeli ukiachana Dulla Makabila. Kidene Fighter ni moja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanapata sana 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 shows nyingi za Chama cha Mapinduzi.
Sure. Okay.
Kama umekuwa Dulla Makabila na Kidene Fighter, shows za chama, hao ni watoto wa mama Kizimkazi kabisa.
Watoto wa mama Kizimkazi.
Hao watoto wa mwisho wa mama Kizimkazi.
Jamani.
Dulla wa pili kutoka mwisho, Kidene wa mwisho. Wanapata sana shows za Chama cha Mapinduzi. Siri ni nini?
Okay.
Kwa sababu sio wasanii wote wa Singeli wanapata hizo shows, lakini kwa Kidene na Dulla Makabila,
Yani kwa hiyo sio tu hata kwenye upande wa Singeli, kwenye Bongo Flava kwa ujumla wake.
Bongo Flava kwa ujumla, umenielewa eh?
Yes.
Kuna siri gani?
Kitu kikubwa kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, vile vile nashukuru serikali ya awamu ya sita ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitu kikubwa kwamba ni nidhamu, akili, bunifu na busara ndio zinapelekea kufanya kazi vizuri na katika ubora. Mimi ninachokipenda kwamba nafanya kazi katika ubora, nafanya kazi kwa juhudi ili mradi ionekane niweze kupata kazi tena. Kitu kikubwa kwamba nidhamu, nidhamu, na vile vile pindi ndapo napokuwepo katika kazi yangu wa sinaga kabisa masiala, yani nafanya kazi ili mradi viongozi wangu wapende, viongozi wangu wafurahi, na naburudisha kwa kutokana na talent yangu. Hicho ndio kitu ambacho nashukuru sana.
Huyu ni mtoto wa Kiswahili na ni maskini mwenzangu, lakini amepata kipawa na kibali cha kusimama kwenye majukwaa makubwa ya kisiasa na kiserikali. Mbilinge mbilinge na namna ambavyo wanavyovutana na wasanii wengine inaeleweka. Changamoto gani unakutana nao ukikutana na Dulla Makabila kwenye stage moja, hususan kwenye hizi issue za kisiasa au kiserikali kwenye majukwaa makubwa au hadhara kama hizi za Mama Samia?
Changamoto kwangu mimi naona sioni, kwa sababu kitu kikubwa tu kwamba mtu atakavyoanza, umeona ataonyesha ubora wake kama Singeli, ila kwa upande wangu mimi sioni changamoto zaidi, nitahitaji kwamba kufanya bora ili mradi viongozi wafurahi, viongozi wa enjoy, waone kweli leo tumekuja katika burudani na tunaburudishwa katika kiwango chake. Na mimi huwa napenda kufanya bora zaidi kwa Kwa sababu naamini sana katika show, naamini sana katika talent yangu. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwangu mimi sioni changamoto yoyote zaidi. Mimi ninachoona kwamba nafanya bora kila siku. Na hicho ndo nachomshukuru Mungu na viongozi wangu vile vile nawashukuru sana, wasichoke kunipa kazi, wasichoke kupeana fursa. Mimi niko pamoja na wao na vile vile Mungu awazidishie sana. Yes.
Refresh.